Haya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Jeshi la Polisi kupitia Dawati la Jinsia, Ustawi wa Jamii pamoja na wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam katika mikakati ya pamoja ya kukabiliana na wimbi la vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Akifungua mkutano kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Mkurugenzi Msaidizi Idara ya Afya, Uzazi na Mpango, Dr. Mzee Nasoro amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wa kimataifa imeweka mpango madhubuti wa kutokomeza vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya watoto, lakini pia ikiendelea kuweka sheria kali dhidi ya wale wote wanaohusika na vitendo hivyo.
Kama nchi tuna lengo la kumaliza kabisa ukatili wa kijinsia, na hili pia limo katika malengo ya kimataifa na mikataba ambayo nchi yetu imeingia. Kupitia kikao hiki basi watu watabadilishana mawazo kuangalia ni jinsi gani ya kuzuia ukatili wa kijinsia, lakini ni jinsi gani ya kuhudumia manusura wa ukatili wa kijinsia, lakini vile vile ni jinsi gani ya kuongeza huduma hizi za kupambana na ukatili wa kijinsia.
Tulo Masanja ni kamishna msaidizi ustawi wa jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, amesema katika mkakati huo wa kukabiliana na ukatili wa kijinsia na watoto pia wanakwenda kuanzisha vituo 10 jumuishi ambavyo vitakwenda kuwahudumia waathirika wa vitendo hivyo.
Kama lilivyo lengo la hii warsha ni kuona namna ambavyo serikali imeendelea kutoa huduma kwa wahanga, kwa maana ya wanawake na watoto, katika hizi huduma jumuishi, ambako katika zile huduma ambazo zinatolewa kunakuwa na huduma za ustawi wa jamii, kunakuwa na huduma ya afya, kuna huduma ya polisi, lakini vile vile kuna huduma za msaada wa kisheria kwa wale ambao wanakuwa wameathirika.
Aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia anahitaji huduma mbalimbali kutoka kwa stakeholders mbalimbali. Anahitaji huduma za kitabibu, ambapo kwenye warsha hii tupo na watoa huduma katika vituo vya afya, lakini pamoja na wizara inayosimamia masuala ya afya nchini, ambapo ni Wizara ya Afya. Tuko hapa, tuko na ofisi ya Rais TAMISEMI, tuko na jeshi, Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo ni dawati la jinsia la polisi.
Tarajio yangu katika workshop hii ni kwamba tutapata kubadilishana uzoefu na wenzetu ambao wanafanya kazi Tanzania bara, namna gani ya kuzihudumia hizi one stop center, lakini pia namna ya kupata ufumbuzi wa baadhi ya changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zinarudisha nyuma ule ufanisi wa zile one stop center.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Dr. Rose Reuben amewataka waandishi wa habari nchini kuacha kufikiria kufanya kazi katika vyombo vya habari vya